Je, Nadia Mukami na Arrow Bwoy wako kwenye mahusiano ya kimapenzi? Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK. Yani follow katika Instagram kama Majoka MJK. Now, unafahamu Nadia Mukami na Arrow Bwoy ni wasanii ambao wamekuwa wakijulikana kwa muda sasa hivi. Na pia ni wasanii ambao wameshawahi fanya ngoma ya pamoja ambayo ni Radio Love, ngoma ambayo kwa kweli ilifanya vizuri sana, kila mmoja alishuhudia hicho, na ikatokea kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Baadaye wakawa wanaenda interviews wakiulizwa hayo maswali, na basi hakuna yule ambaye alizungumza. Lakini kuna siku ambayo Nadia aliulizwa na akaimba wimbo wa Yamemwagika Hayazoleki. Kwa hiyo ikawa wazi kwamba huenda walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini baadaye ikatokea wakaachana. Lakini interviews zingine alikuwa akidai kwamba yeye na Arrow Bwoy walikuwa na mahusiano ya kufanya kazi tu, na ngoma ambayo ni ya Radio Love ambayo iliachiwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka wa 2019, na official video ilitoka katika YouTube channel yake Nadia Mukami na ina views milioni 5,500,000. Sasa siku ya leo wameonekana tena pamoja kupitia video ambayo Arrow Bwoy aliishare katika official Instagram yake wakicheza wimbo wake mpya ambao unaitwa This Year. Arrow Bwoy alishare na kuandika "This year tunamwalk na ubaya", akamtag Nadia Mukami kwenye link bio. Pia Nadia Mukami akashare hiyo hiyo video katika official Instagram yake na kuambatanisha na caption ambayo inasema "Link on his bio", akamtag Arrow Bwoy na kuweka hashtag ya African Popstar. Arrow Bwoy akaja hapo na kujibu akaweka emoji ya love, lakini pia Nadia akamjibu tena na emoji ya love. Sasa wengi wakawa na tafsiri hicho, huenda basi wana mahusiano tena ya kimapenzi au wamerudiana. Lakini tena dakika chache zimepita, Nadia Mukami katika Insta stories zake ameshare video nyingine wakiwa na Arrow Bwoy kwenye ndege, nadhani wanaelekea upande wa Zanzibar kulingana na fununu. Nafahamu fununu hazikuangi mbali sana na ukweli. Kwa hiyo Nadia ameshare hiyo video na pia Arrow Bwoy vile vile ameshare hiyo hiyo video na kumtag Nadia Mukami, na basi ndio hivyo ikawa inatafsiriwa huenda wameenda Zanzibar kwa sababu Nadia Mukami ameshare tena posta nyingine ambayo anaenda interview pale Wasafi FM, video ambayo sorry, interview ambayo inafanyika siku ya leo, na akamtag Lil Ommy na Wasafi FM. Alafu akasema "See you in a few", kwa sababu anaenda pale katika show ya The Switch ambayo inafanyika siku ya leo. Sasa hiyo inaonyeshana wazi kwamba hawako hapa nchini Kenya, wako labda Zanzibar, na kikubwa huenda wana shoot video ya pamoja. Sasa blog kubwa ya hapa nchini Kenya ilishare video hiyo ambayo Arrow Bwoy walikuwa kidance na Nadia, ngoma yake mpya ya This Year, na wakaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema "Arrow Bwoy and Nadia Mukami living their best life in Zanzibar." Na basi ikakuwa ndio hivyo, lakini pia Wakenya wamekuja kucomment kwa hiyo video ambayo Nairobi Gossip walishare, na watu wakawa wanauliza hivi wamerudiana? Mwingine anasema wamerudiana, mwingine anasema love is a beautiful thing, mwingine anasema another day to remind you pesa ni tamu. Anyway, mwingine anasema alafu kesho atatuambia bado ni Virgin Mary pekee ndiyo virgin. Okay, anasema Arrow Bwoy si alikuwa amesema hamjui. Mwingine anasema the arrow is sharp. Mwingine anasema mambo ya watu wawili waache. Basi unaona kiasi gani Wakenya wanazungumzia hiyo story. Mtazamaji wa Swift Media, kutokana na hizi video ambazo zimeenda kule mitandaoni zake Nadia na Arrow Bwoy, wewe unazichukuliaje? Niambia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.